Na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo, tupate ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie Wamakonde, iwafikirie Wachaga, iwafikirie Wakuria, iwafikirie Wandengereko, iwafikirie makabila, kila kabila kwa lugha yake, ulimwengu mzima, kwa sababu ahadi hii ni ya Mungu kwa Ibrahimu aliposema, nitakubariki, nitakufanya kuwa baraka, na kupitia wewe mataifa yote ulimwenguni watabarikiwa kupitia wewe. Hiyo ilikuwa ndio ahadi. Paulo anawaambia Wagalatia ambao si Wayahudi kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Na watu wengi hawajaweza kuunganisha hapo, wanajifanya kuwa ni Wayahudi kana kwamba wao walikuwa ni sehemu ya Torati. Sisi tulikuwa nje ya Torati. Torati ni agano la Mungu na Israeli. Sisi tulikuwa nje ya agano hilo, na kuwa nje ya agano hilo maana yake tulilaaniwa. Torati ilikuwa imetulaani na kutuhukumu. Wayahudi ilikuwa imewapendelea, na hatukuwa na namna nyingine yoyote ya kuwa na uhusiano na Mungu wala mawasiliano na Mungu. Yesu Kristo aliposulubiwa msalabani, kile kilikuwa ndio adhabu ya juu ya mtu aliyelaaniwa. Msalaba ilikuwa ni adhabu ya laana, yaani mtu ambaye hafai kuwepo katika jamii, aliyelaaniwa, anakufa kifo cha aibu hadharani akiwa uchi wa nyama. Yesu akafa kifo cha aibu msalabani. Sasa nikupe tafsiri ya maneno haya, alitukomboa na laana. Hata kama unayajua, leo tunayarejea upya. Na tunaporejea ujue kwamba shetani ni muongo na muhuni. Huwa kila mahali ambapo kuna kanuni ya ufunuo wa Mungu unaoweka watu huru, shetani anatengeneza kaitikadi kake potofu. Anapindua pale kidogo, anapindua kidogo, na akipindua kidogo anajua kwamba ukiamini hako umeamini uongo, kwa hiyo hutapata matokeo. Neno la kwanza, alitukomboa, lina maana ya kujinunulia au kunusuru katika hali ya hasara. Kunusuru katika hali ya hasara. Una mtaji wako wa biashara, alafu kumetokea tikisiko la biashara, karibu unataka kupata hasara kwa sababu mtaji umepungua. Sasa unawekeza mtaji mwingine Kwenye biashara hiyo, kuinusuru na hasara, kuiepusha na hasara. Alitukomboa. Neno jingine ni kulipa gharama ya kurejesha, gharama ya kurejesha kutoka mikononi mwa mmiliki mwingine na kujinunulia kwa matumizi binafsi. Hilo ni tafsiri ya neno alitukomboa. Kwa hiyo kwanza alilipa gharama ya kurejesha kutoka mikononi, tulikuwa mikononi mwa mwingine anayetumiliki isivyo stahili, kwa sababu mtumwa kwa asili si mtu anayetakiwa kuwa mtumwa. Utumwa ni maisha ya kunyang'anywa uhuru wa muda na uhuru wa kuchagua matakwa yako binafsi. Mtumwa ni mtu anayenyang'anywa uhuru wa muda na uhuru wa uchaguzi binafsi. Kwa hiyo anaishi kwa ratiba ya mwingine na anaishi kwa kufanya maamuzi ya mwingine bila ridhaa yake, na yeye hanufaiki na chochote. Huo ndio utumwa. Toka Adamu wa kwanza alipoanguka bustani ya Eden, tuliuzwa utumwani. Tuliuzwa utumwani. Yesu alipotundikwa msalabani akalipa gharama ya kututoa mikononi mwa mwingine aliyekuwa anatumiliki, na akatununua kwa matumizi yake mwenyewe, kwamba tulikuwa tunatumikishwa na mwingine bila malipo, na sasa tumenunuliwa ili tumtumikie huyu aliyetununua, tu mali yake aliyetununua. Na huyu aliyetununua hakutununua ili tuishi katika laana. Sasa laana maana yake ni nini? Laana, neno la Kiyunani ni katara. Katara maana yake ni hali ya kuwa chini, hali ya kuwa duni, ikiwa ni adhabu baada ya kupata hukumu tena ya Mungu. Laana ni ukosefu wa radhi za Mwenyezi Mungu, ni kuwa chini ya hasira ya Mungu. Kwa hiyo kabla ya Yesu kwenda msalabani, mataifa yote tulikuwa chini ya laana. Tulikuwa hatuna radhi za Mungu. Tulikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Na ni kwa sababu tuko chini ya utawala mwingine ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ilichukua miaka mingi toka wakati wa Ibrahimu mpaka Yesu alipokuja, na akaja kwa Wayahudi, kwa sababu ni Myahudi, ndio walikuwa na ahadi ya mkombozi Masihi. Sasa Wayahudi walidhani kwamba Masihi ni wa kwao, kitu ambacho ni kweli ni wa kwao, lakini hawakujua kwamba Masihi huyo ni wa kwao kama mfalme, lakini ni mkombozi wa ulimwengu. Hiyo Yohana 3:16 inasema wazi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unaposema ulimwengu, maana yake ni mataifa yote pamoja na Israeli. Anasema kila muamini asipotee. Amwamini wapi?
Amwamini juu ya kazi ya ukombozi ambayo ataifanya msalabani. Kwa hiyo sisi leo kama kuna cha kukumbuka ni ukombozi kutoka katika laana. Kama kuna cha kukumbuka ni kukombolewa kutoka katika laana zote. Hizi laana ziko katika makundi matatu. Laana ya kwanza ni utumwa wa dhambi. Utumwa wa dhambi. Yesu alisema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Lakini mwana amekuja kuwaweka huru, na mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo hapa Yesu Kristo wakati yuko msalabani, kile kilichofanyika msalabani, alilipa fidia ya adhabu ya utumwa katika dhambi, ule tulioingizwa na wazazi wa kwanza katika bustani ya Edeni. Aliposema mtakapokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa hakika. Kile kilikuwa ni kifo cha rohoni na mwilini, na kifo cha milele, kutengwa mbali na Mungu milele. Kifo cha mwili, kifo cha roho na kutengwa mbali na Mungu milele. Yesu Kristo yeye ndiye akachukua adhabu hiyo. Maana tumesoma alifanywa laana, na alifanywa laana yenyewe kwa sababu yeye hakuwa na laana. Ndio maana anaitwa dhabihu. Lakini la pili linalohusu ukombozi kutoka kwenye laana ni ukandamizwaji wa vifungo vya shetani vya maumivu na mateso mbalimbali. Ndio maana anasema kwamba alibeba maumivu yetu, alibeba magonjwa yetu, yalikuwa juu ya mwili. Yesu hakuugua, ila mwili wake wakati huo ulibeba magonjwa yote. Lakini la tatu ni umaskini. Umaskini wa kipato. Mwili wake ulitundikwa juu ya msalaba ili kubatilisha hayo. Mwili wake ulifanyika hayo, ulifanyika dhambi, ukafanyika laana ya mateso ya kipepo na majini na maradhi ya kila namna na ufukara wa kila namna. Yote hayo madudu yakawa juu ya mwili wa Yesu. Sisi tunaupokea ukombozi huo kwa imani, kwa sababu upo kwa ajili yetu, unatusubiri, hatuugharimii, hatuutolei sadaka ili tuupate. We give nothing. Everything is paid for. Kila kitu kimelipiwa. Kila kitu kimelipiwa. Kila kitu kimelipiwa.
Kutana na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.